Please go.
Pole sana Deo. Najua sasa hivi una maumivu mawili. Kwanza, kupata matatizo wewe mpaka kulazwa hapo hospitalini, na pili, kuahirisha kwa ndoa yako.
Na tena iwe mwanzo na mwisho. Sihitaji kukuona. Please, naomba nenda. Vipi?
Poa.
Unaendeleaje?
Bado. Kuna muda hali inakuwa nzuri, kuna muda hali inakuwa mbaya. Hivyo hivyo 50-50.
Vipi? Mbona uko katika hali hiyo?
Maumivu tu makali.
Usijali mpenzi wangu. Kikubwa ni kumshukuru Mungu. Maadamu mpaka sasa hivi bado una pumzi na unapumua, uko vizuri, ni jambo la kumshukuru Mungu.
Nakuelewa.
Na vipi daktari alipita leo?
Sijui.
Namaanisha ni ulivyozinduka amekuja kuona?
Hapana.
Umesikia? Na cha msingi ni okay, uwe naye karibu sana. Umesikia binti? Jitahidi kuwa naye karibu sana. Yaani jitahidi sana kadri uwezavyo. Sawa eh? Na usijali, kilichotokea unajua ni mshtuko tu. Kwa hiyo atakuwa sawa.
Okay. Sawa dokta. Nashukuru. Lakini kama jinsi nilivyokuambia, zimebaki wiki 3 tu tufunge ndoa. Unafikiri kwamba anaweza akawa amepona kabisa?
Yeah. Wiki 3 ni nyingi sana. Atakuwa amepona. Madam kila kitu kiko under control. Sisi hapa tuna control kila kitu. Mambo yatakwenda vizuri. Wala sio na wasiwasi binti.
Okay, nakushukuru sana kwa ushirikiano wako
Karibu sana, karibu sana.
na kunisaidia mpaka hali ilivyofikia sasa hivi, kweli namshukuru Mungu.
Sio sana wasiwasi.
Okay. Naweza kumpa chakula?
Umemletea chakula gani?
Ndizi na nyama.
Ndizi na nyama. Sawa, unaweza kumpatia, lakini kumbuka kwamba unapokuja kumpatia chakula, jitahidi sana kumletea chakula ambacho ni laini laini, na pia usisahau matunda ili pia viweze kumpa appetite ya kula.
Sawa dokta, nashukuru, naomba nikutakie kazi njema.
Karibu sana binti.
Ngoja nikampatie chakula.
Haya haya.
Morning.
Morning, Sisha.
Samahani nimewahi, but nikakutana na nesi hapo akaniambia kwamba you're taking a shower.
No problem. Karibu.
Asante. Pole.
Asante.
Bana, si umeona nyumba bana?
Nimekiona chumba si mbaya, nitaishi hivyo hivyo, hamna shida. Ila swala la maji ni kama vile umesema tunachukua mtaa pili hapo.
E, maji ni pale chini ndio mnachotea hapo chini hapo kwa majirani hapo.
Huko kwa
Na kodi yangu ni miezi 3 kwa 10,000 10,000.
lazima nilipe miezi 3.
Lazima mitatu ya.
Na siwezi kulipa kwa mwezi mmoja mmoja.
Hapana. Hapa awali kwanza lazima ulipe miezi 3, kisha baadaye ndio tuweze tukaje kukaa tena chini, labda kama ni mmoja mmoja au ni kwa miwili miwili.
Sawa. Kwa hiyo Hiyo pesa nitakiwa nikulipe hapa hapa au?
Unalipa hapa hapa, tunaingia kwenye mkataba, tunakuwa tumemalizana. Sasa umeona mwenyewe chumba kule.
Sawa, mimi nitalipa miezi mitatu.
Ndio.
Nimeisha kusikia. Ni kitu gani ambacho unahitaji tena? Sisha, naomba ujaribu kuwa mwelewa. Maisha yangu umeisha yaharibu. Nimeondoka kwenu na bado unataka kunifuatafuata. Unataka nini? Sawa, lakini kwa sasa hivi sitaki chochote kusikia kutoka kwako. Yaani sitaki, niache nianze maisha yangu moja. Wewe huku mimi niliko kuna kuhusu nini? Kuna kuhusu nini? Sawa, lakini bana, sikiza nikwambie. Mimi naomba yani kabisa, yani usitaki kunichanganya kiasi hicho. Naomba tu niache. Yaani kwa sasa hivi niache kabisa. Ehe, nakusikiliza. Sawa. Njoo mpaka hapa, njoo mpaka hapa TAKUKURU. Alafu ukifika hapo nipigie simu, nitakuja kukuchukua.
Mimi nilikuwa naomba kwamba uondoke kwenye hii nyumba.
Nenda wapi?
Namaanisha kwamba mimi haya mazingira kwa kweli.
Mimi nahisi niko sawa. Pananifaa.
Hapana, useme hivyo. Mimi naona tungeenda kutafuta nyumba nyingine ambayo unaweza ukaishi, lakini hapa kwa kweli hapana. Hapa faida.
Lakini hapa mimi nimeshalipa miezi mitatu. Acha basi kwanza niendelee na miezi yangu mitatu, alafu nitahama. Wala hakuna shida.
Kwani miezi mitatu ni lini? Wewe muache tu. Lakini mimi hapa hapana. Sawa?
Sawa.
Lakini Deo, usibebe peke yako.
Makochi nimebeba mwenyewe.
Sasa upite wewe. Pita wewe kwanza huko. Wallahi billahi nitachoka. Leo mama Sisha ataniuliza nini umechoka hivyo?
Mimi simuwazi hata. Ngoja. Nyanyua kidogo basi.
Unanionea.
Sogeza hivi. Hapa. Ni kazi kidogo tu.
Haya, bado maua.
Una hema.
Mnayema nimechoka. Bado. Tayari.
Ya. Wamependeza. Uvivu.
Hamna, nimechoka. Mimi naona mambo mengine tutapanga kesho.
Lakini pampendeza sana.
Ya, pamependeza.
Asante.
Siwezi.
Njoo. Nini?
Check sasa.
Game yenyewe mbaya.
Mbaya kwani unaweza kucheza?
I don't like games. Lakini ya kwako ni mbaya.
Ah, sawa, nimenuna.
Sasa una nini? Basi pole, endelea kucheza game lako.
Uone kama nimescore hapa. Almost 3000. Wewe ungeweza hapa.
Shida ni kwamba haieleweki.
Eleweki kwa sababu uifahamu.
And by the way, unajua kwamba issue yangu ya kazi bado imekuwa ni ngumu sana. Yaani all the applications ambazo tumefanya hakuna hata moja ambayo imejibiwa. Sasa sijui inakuwa vipi.
Mimi sioni kama kuna tatizo lolote.
Unamaanisha nini?
Kwani ikishindikana unaweza ukaja pale ofisini kwangu tukawa tunafanya kazi wote. Nini sasa?
Acha utani.
I'm not joking.
Sasa mimi nitaanzia wapi kuja kufanya kazi ofisini kwako?
Sasa kwani jamani kuna tatizo lolote? Si uko na your babe?
Najua. Huyo mzee Masamu unamweka wapi?
Ah.
Mambo ya mzee Masomo yametokea wapi tena?
Ah, wewe. Sielewi siku huyo mzee Masamo akajua kwamba bado tunaendeleza mahusiano. Anaweza akanitoa ubongo, serious.
Wala hawezi. Anyways, tufanye hivi. Tuachane na mambo ya utani. Mimi nina rafiki yangu mmoja ambaye tunaishi naye kule mtaani Jero. Anaitwa Patra. Aliniambia kama nikikumbuka hivi, aliniambia kama babake amemfungulia kampuni ya mambo ya usafirishaji. Kwa hiyo mimi nitaongea naye. Sawa? Umenielewa? Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Sawa.
Fine.
Oh, Deo. Habari ya asubuhi.
Salama.
Karibu sana.
Asante sana.
Vipi, umekuja mwenyewe?
Hapana. Ameni drop Sisha, alafu yeye akaenda kwenye mishe zake.
Okay, karibu.
Nashukuru.
Deo, huyu ni secretary anaitwa Rachel.
Nashukuru.
Rachel, huyu ni Deo.
Yes, madam. Oh, Mr. Deo.
Naam.
Za asubuhi.
Yeah.
Salama.
Okay, karibu.
Asante sana.
Tutakuwa naye katika ofisi hapa. Nahitaji umpe ushirikiano.
Okay, hamna shida.
Mama Sisha. Hapana. Mama Sisha, nakufahamu mke wangu. Kuna jambo unataka, liko jambo linakusumbua kwenye nafsi yako. Kweli au si kweli?
Ni kweli kuna jambo ambalo nataka kukwambia.
Sasa shida iko wapi? Mtu mwenyewe niko hapa. Niambie.
Ni kuhusu binti yetu Sisha.
Sisha. Kwani kuna tatizo gani?
Sio tatizo, Sisha alikuja akaniambia kuwa amepata mchumba.
Sasa hilo ni tatizo mke wangu. Mbona heri? Sasa unaogopa kuniambia mimi? Hakika nakwambia hivi. Mimi najua kwa umri wake sasa anatakiwa aolewe. Sasa kama kuna watu wanaleta sasa wanakuja wanasema tunataka kuoa. Sasa ni tatizo hilo mke wangu.
Tatizo sio hilo mume wangu. Tatizo ni kijana mwenyewe ambaye sasa Sisha anadai kuwa ni mchumba wake, anataka kumleta nyumbani.
Kijana. Kwani ana matatizo gani? Kwanza ana nini? Unamfahamu?
Mimi namfahamu, hata wewe pia unamfahamu.
Hapana, mimi simfahamu.
Unamfahamu.
Hivi kweli kama ningekuwa namfahamu kuna haja ya nianze kujiuliza uchumba wa Sisha? Si ningekuwa najua hilo.
Ni Deo.
Mashallah. Deo.
Anadai kuwa wanapendana.
Deo. Hivi kumbe Sisha bado anaendelea na Deo? Mama Sisha. Sisha bado anaendelea na Deo. Hivi Mama Sisha, hebu tuzungumze. Hivi Sisha kweli ukimtizama ni wa kuolewa na shamba boy? Kabwela kama yule.
Mume wangu.
Kijana wa kazi.
Kwa taarifa ambazo nimepata kwa Sisha, anadai kwamba yule kijana sio asubuhi tena. Baada ya kuondoka pale nyumbani, amechukua stashahada yake ya uhasibu na biashara. Kwa hiyo yuko vizuri tu.
Hata kama upumbavu mtupu. Hivi huyu mtoto nimetoa wapi hii? Hivi bado hivi kwa nini analetea nuksi? Kwa nini balaa na kwa nini ufukara anauleta ndani ya nyumba? Mama Sisha, hivi wewe na wewe unakubaliana na hili? Sasa sikiliza. Hebu maliza chakula tuende zetu. Twende zetu. Nimetoa. Unajua kwa wakati mwingine wazazi wengine wanasema umezaa umetoa uchafu. Hii Sisha ndio.
Mkosi ukaingia ndani ya nyumba.
Ingia.
Sisha. Baba yako anakuita.
Unasema? Kwani umemwambia nini baba mama?
Umenituma nini? Ulichonituma wewe ndio nimeenda kumwambia. Kwa hiyo umenituma kitu ambacho una hakika nacho eh?
Hapana, sio hivyo mama. Na je, ulivyomwacha baba huko sebuleni, ana hasira au?
Sasa ni swali gumu sana unaniuliza kwa sababu wewe ni vyema uende ukamsikilize. Kila atakacho kujibu ndio itakuwa ni maamuzi yake. Sasa kinachokukobesha nini wewe? Wewe umeamua kuyavulia maji nguo, lazima uyaoge. Kwa hiyo nimwambieje?
Wewe mwambie nakuja.
Unakuja? Basi usichelewe, unamjua baba yako. Karibu.
Ha?
Shikamoo daddy.
Mara habari za jioni.
Nzuri.
Sisha. Unajua mwanangu ninavyokupenda. Unajua ninavyokuthamini. Na Sisha, kwa nini unataka kuletea nuksi? Kwa nini unataka kuniletea balaa kwenye familia? Kwa nini unataka kuleta vitu ambavyo vitatia aibu familia yako? Sisha, kwa nini unataka kunivua nguo? Eh?
Mbona sikuelewi kivipi?
Sisha, umeenda shule. Najua unajifanya hujui, lakini I know that unajua kabisa. Sasa sikiliza. Bila kuchenga kumumunya maneno, Sisha, kama kweli wewe ni mtoto wangu na mimi ni mzazi wako, achana na ule mjinga. Achana na ule mpuzi, achana na ule kabwela, achana na Deo. Lakini nini? Umeshaanza eh? Kwa sababu nilishakupa nafasi ya kuongea sana siku zote. Sasa badala yake sasa umenifikisha hapa nilipo. Nimesema staki. Nenda kalale.
Daddy, please.
Nimekuwa yani mara nyingi nimekuwa nikisikiza mambo yako ili sikusikilize. Nenda kalale. Chika kweli kweli wewe.
Lakini baba Sisha, mume wangu, wakati mwingine unampa hata naye nafasi, mtoto anaongea. Mimi naona jambo lenyewe ni la heri tu.
Hivi we. Masisha, huyu mtoto unajua kabisa nafasi alionayo kwenye moyo wangu. Au mko pamoja nini?
Mimi ni ushauri tu nimetoa kwa sababu
Sasa kama ushauri siutaki, iko nafasi ya baba ya kusema hili ni la baba. Sitaki. Nimesema imetosha, sitaki. Jamani. Yo. Mama Sisha, hebu nisaidie kwa hili. Jamani, huyu ni mtoto wa kike. Tena mtoto wa kike aliye tayari ni mkubwa. Najua mambo mengi tukitaka kusema tunapitisha kwako. Hebu ongea naye, yule ni mwanamke mwenzako atakuelewa.
Mimi nitajaribu kuongea naye. Na mimi atanielewa.
La msingi wewe mwambie kwamba aachane na Deo kabisa.
Lakini Sisha, ujue hilo sio kitu rahisi maana tayari mtu kashajiingiza kwenye mapenzi.
Aache. Sawa.
Si atapata mwanaume mwingine. Jamani Deo. Mimi sijui bwana. Mimi hata sielewi eti. Mama Sisha. Hii aibu gani hii?